Kwani unashindwa kusimama kwenye msimamo wako kama mwanaume? Mlinda familia yako, mwangalie dada yako. Umekaa tu kama vile nini? Kwani umepooza wewe Baraka kama ng'ombe alikosa chanjo wewe?
Wewe Fau, mbona una tabia mbaya? Yaani dakika moja tu nilikuacha humu ndani, umeweza kuingiza mwanaume ndani ya nyumba kakako.
Mke wa kakako umemfanyia nini mpaka akupige?
Nimfanyie jambo gani? Nimfanyie jambo gani? Afu shemeji usinzingue, umesikia?
Alafu kwanza nataka nikuulize, wewe kwa nini usikae kwako? Kwa nini unakuja kuja hapa? Si ukae kwako, si umeolewa, si ukakae nyumbani kwako? Sasa sikiliza, hapa utaondoka. Na wewe?
Ala kwanza tucheke.
Kweli kabisa.
Kwani nyie mmechanganyikiwa eh? Hamuoni kama hapo ni njiani?
Shikamoo.
Ala ngoja kwanza nicheke au tusikitike.
Hebu pisheni bwana njiani, mimi nataka nipite, nitakugongeni mjue.
Shakula umeme. Ala ndugu yangu, malizia na yale majukumu mengine yale.
Sasa ndugu yangu, sisi tumesimama hapa mbele yako, lakini sio machizi, tuna akili zetu timamu. Kwenye kijiji hiki tunajulikana na tunakujua vizuri, wewe na familia yako nzima. Ila tu tukwambie kitu kimoja, mke wako anakuchiti na mke wako anakusaliti.
Unasema we, mke wangu wewe unamjua wewe?
Mke wako tunamjua vizuri, yani mwanzo hadi mwisho, yani every day. Mke wako ni mtu ambaye anatoka na mwanaume mwingine. Yani wewe unahangaika, unaenda, unaamka asubuhi, unarudi jioni. Kiukweli mke wako anakusaliti, anatoka na mwanaume mmoja mbavu shupavu anaitwa Nasolo Pembe. Ala, inauma.
Ala anaongea ndugu yangu hayo ni ya kweli. Na mkeo anaogopa wale pale ndugu zako wale wana maneno mengi, alafu maajabu sifuri, maajabu zilo. Tena mkeo anaenda kukutana na ile jamaa kule bondeni, waleta wapi kule Mkombesha, anakutana naye kule Mkombesha, huko ndio anakwenda kufanya mambo yao. Walai wa bilai na pia hapa mpaka kwa Mola. Mola analisikia ile tunaloongea hapa. Sisi uwaga tunaongea jambo la kweli, hatunaga mbambamba, hatunaga kazi mbovu. La kweli ndugu yangu. Yaani jamaa moja hivi linaitwa Nasolo Pembe, kweli lina mapembe jamaa, ukiona lina vimba lina mitonge kama mia hivi.
Nyie mmetumwa? Nauliza mmetumwa?
Si hatujatumwa bwana hii.
Basi asanteni kwa ujumbe wenu. Nashukuru sana.
Ala na asante na wewe.
Pisheni basi nipite.
Ila tumekufikisha ujumbe, ufanyie kazi.
Mume wangu, mimi nakusemesha hutaki hata kunisikiliza, afu unatoka tu unaondoka hata uniagi. Umeanza lini hiyo tabia?
Kwa ulonifanyia sina hata haja kuongea na wewe.
Mume wangu, mimi nikufanyie nini?
Niache, niache, niache.
Shukuru. Shukuru. Mume wangu. Mume wangu.
Shemu, asante kwa chakula.
Umeshiba?
Ya, sana.
Unakionaje chakula?
Chakula ni kizuri sana, kitamu.
Haya, mimi nashukuru kama umeshiba. Ila nataka nikuulize kitu. Hivi toka umewahi kukaa kwenye hii nyumba yangu, nimeshawahi kukunyima chakula?
Hapana, hujawahi kuninyima chakula. Nilishinikizwa tu na dada yangu, sio mimi. Dada yangu aliniforce nikaongea, ila sikuwa mimi kabisa.
Kwa hiyo wewe ukiambiwa ule uchafu unaweza kula?
Hapana.
Hauwezi kula. Sasa ilikuwaje ukazungumza uongo?
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nililazimishwa, sio mimi. Ndio maana nimeomba samahani, naomba unisamehe.
Baraka, Waswahili wanasema fadhila mfadhili mbuzi. Maana unaweza ukamchinja ukamnywa supu. Ila binadamu hawana fadhila. Yaani unaweza ukamfadhili na akakuuzi vile vile. Yaani ndugu wa mume kukaa nao ni lawama. Hata ujitutumue vipi, kila unalolifanya kwao halina maana. Nimeishi na nyie kwa moyo mmoja, kwa upendo. Nawapa kila mnachokitaka, najinyima, najidhiki. Au kuna siku mimi nimekula chakula tofauti na nyie? Ha? Dada yako yule sinamsaidia kila siku. Fau sinamsaidia kila siku. Wewe mangapi nimekusaidia?
Ni mengi, ila naomba utusamehe.
Naomba unisikilize. Mimi ni mwepesi sana kuishi na watu vizuri, ila mtakavyotaka niishi na nyie, nitaishi mnavyotaka nyie, kwa sababu roho mbaya mtakuwa mmenifundisha nyie. Mimi sikuja hapa nikiwa na roho mbaya, ila kwa mwenendo huu wa maisha haya nitaanza kuwachukia. Na wewe usipojirekebisha, mimi hapa nitakufukuza. Sio, umenielewa? Kaa fikiri, ishi maisha yako, usiishi maisha ya kushikiwa akili. Wewe ni mtu mzima na unajielewa. Naomba uende ndani.
Hey, atake astake atatoka.
Hehe, hapa mkono.
Hey. Huo. Haya shoga yangu, nimekuja na jipya dada. Ukija kwa hiyo kaka, na selo pembe, na selo pembe, na selo pembe. Basi huyo wifi. Amina Kadala, Amina Kadala, Amina Kadala, Amina Kadala. Basi mambo hivi mimi ndugu yangu ninafurahi na enjoy. La pili we nuksi.
We.
We pambe shoga yangu.
Kwa unataka kuniambia uko nyumbani kifuu kimepamba moto. Mambo yamevurugika.
Hivi.
Ndio nilivyokuwa nataka hivyo. Kwani agande pale kwa babake mzazi? Atoke, anang'ang'ania nini?
Mambo ya nyau hayo.
We, jamani shemeji yangu, huu hapa mkono. Yaani si nikubebe mbeleko gani wewe shemeji? Hebu njoo kwanza mgongoni. Panda nikubebe.
Kimbeleko gani cha kumbebea shemeji yako na yeye iko?
Shemeji, huu mchezo kama nimeuanza mimi na umaliza mimi mwenyewe, simtumii Mabuga wala Mpemba. Sasa hivi naenda kutafuta vijana wengine wapya na sambaza uvumi pote hapa kijijini. Ile ndoa naiweka ya moto, lazima wale waachane. Yaani pale lazima niue ile ndoa.
Bwana nyau.
Yaani mshikaji wangu wewe, bado kuvishwa dera tu. Na kwa mfumo huu haipiti wiki lazima uvishwe.
Shemeji.
Ila lione kwanza misikio waru, uliangalie kwanza fulana lake kapanzi la video. Wewe una miguu michafu nani kakusema? Ilo. Hii una haya.
Si dada basi.
Umenikera mimi.
Usimnange sana na wewe tena.
Yule achaneni naye. Hapa kinachofanyika ni hiyo plani.
Kwanza niwatake radhi. Narudia tena, naombeni mnisamehe. Kiukweli wakati mnanipa zile taarifa niliwachukulia kama watu ambao hamjielewi, hamjitambui. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wangu Nimegundua nyie mko sahihi. Nyie ni watu ambao mnapenda kufikisha ujumbe, japo mnaufikisha kwa njia zenu, lakini mwenye kuelewa anaelewa. Maana jana usiku nilivyoongea na mume wangu kuhusiana na huyo Nasoro Pembe, kwanza bwana yule alishauti, alibwata, alikasirika, yani nusu anipige. Na nilipomwambia tu mimi nataka kwenda kule, alikata kata kata. Na akaniambia kama nataka kwenda kule, mimi na yeye basi. Sasa kitu ambacho kinanisumbua mimi na kinaniumiza kwenye ubongo wangu ni kwa nini yule bwana anasema anafahamu kila kitu kuhusu mimi na Nasoro Pembe, wakati huyo Nasoro Pembe mwenyewe mimi sijawahi kumtia machoni mwangu na simfahamu kabisa.
Ala dada yangu, kwanza pole kwa kunusulika na kipigo. Na jambo lingine, sio wanaume hatukusagi tekniki, kwa sababu ukienda kule wewe utajua data zake zote, na yule Nasoro Pembe ndio mganga wake mkuu. Kwa utakapoenda wewe kule utaharibu kila kitu au utajua kila kitu. Kwa hiyo ndio maana nakukataza wewe usiende kule.
Ina maana hili jambo la mume wangu kwenda kwa mganga Nasoro Pembe ni la kweli?
La hasha, hilo bila ubishi.
Sasa niwaombeni ndugu zangu. Unajua sisi tumekuwa kama marafiki. Sisi tumekuwa kama marafiki. Mimi nahitaji kwanza nimfahamu Amina Kadaya. Afu jambo la pili ambalo kubwa, munipeleke kule kwa yule Nasoro Pembe.
Du, hilo kubwa kuliko.
Hilo kubwa kuliko
Ala, waje mji huu.
wenyewe.
Ala, kuna mtu kweli humu?
Najiongezea uni mlango kwa wazi unafikiri
Inawezekana kafungulia kuku waingie, kwa sababu huko Uswahilini mabanda mengine yanakuwa ndani.
wenyewe kwa ndani.
Mama yangu nipo. Ala, mimi naitwa Mpemba.
Mimi naitwa Mabuga.
Kwa pamoja tunaitwa Wasafisha Kijiji.
Kwa pamoja tunaitwa Wasafisha Kijiji.
Na shida gani?
Unajua bwana, mguu ulikuwa wako, wa kwangu na mwenzangu, jumla kwa miguu hii minne. Tumekuja tumekufuata wewe. Bwana, ndugu yako dada yako ananyanyasika sana. Ndugu yako anateseka, anahangaika kwenye ndoa yake. Hana raha. Mtoto yule sijui ana ziki gani kule. Mtoto mweupe anahangaishwa. Ai, kikweli mimi roho inaniuma na mwenzangu. Ili jambo tumeona tuweze kulifumbia macho kwa sababu ni aibu kwenye kijiji hiki.
Oa, nenda kwenye point.
Linasikitisha sana.
Ala, nakwambiaje, ana amani kabisa kwenye ile ndoa. Yaani ana amani na ile ndoa hata kidogo. Yaani leo kesho naomba hata kurudi hapa nyumbani kwako uje kumpa msaada dada yako. Yaani kamsaidie kule ananyanyasika.
Oa, sikilizeni nyinyi, sawa? Mimi sipendi ukuda. Umenielewa? Mbona sister pale anaishi tu na mume wake fresh, sisikii longolongo yoyote, sisikii maneno yoyote.
Tatizo sio mumewe, ni ndugu wa mume.
Tatizo sio mumewe.
Ndugu wa mume wana nini?
Ala, nimekuta hivi. Kuna bonge la gomvi, yule mmoja kamkaba kama hapa, kamkamata. Yule mwingine anapiga zile za msumeno zile za msumeno kama zile pale kwake kwangu. Anapiga kama tu akiduku, nakwambia sio poa. Kama vipi wai, kamfuate dada yako uje kumweka hapo, uje kumpa hifadhi dada yako kule anateseka.
Yaani bwana kikweli nasikitisha. Unajua dada yako kashikwa na ile jamaa ile shemeji yake. Alafu yule wifi yake yule anapiga ile tumbo king kakakaka. King kakakaka. Mimi imeniuma sana. Nenda kamwokoe dada yako.
Oa, ndio maana nikaenda pale kudankadaka misosi nini, nakutana mademu wananitolea macho sana.
Ala, hilo la kweli. Kama unataka pale kuchukua misosi, la kweli ile itakuwa unatoa macho. Kwa sababu gani wewe uweze kwenda kuchukua misosi pale kwa dadako? Nakwambia pale usiende, yani kama unaenda pale kamchukue dadako rudi naye.
Oa, wale kabila gani wale?
Ala, hata mimi sijui si wa kabila gani ile, maya wana ubavu. Yani dapo mimi na vitonge vitonge vangu vilivyojazia, lakini kufika pale gombelezea ile gomvi imeshindikana. Kuna kale kafupi na lile tolu ndo kama alivyosema ndugu yangu.
Oa, wale wanawake tu wanaambia kitu mimi.
Umenikorogwa utalinywa.
Oya, fanyeni shughuli zenu. Sawa.
Haya.
Topa Kipala anaenda kuwa yule.
Wewe una akili aliyesema tuje kuna si wewe hapo.
Ala, zimesababisha nini bwana? Mambo mengine changanya na ya kwako bwana. Yule pale anaenda kuwa. Tungekaa tungejadili vizuri ili tusingesema kama hivi.
Sasa nakwambia akienda kuwa huko usinihitaje na si usiki kabisa misimo.
Wale wametutuma twende kule. Ah, tumekuja kwa Mr. Kipala aka.
Wa. Vipi?
Safi.
Afu nyie sikilizeni niwaambie, sawa? Sister yangu kuolewa katika hii familia yenu, msifikiri ana njaa au tuna njaa, ana shida, anaishi fresh tu home. Kwa hiyo mnamletea habari gani nyinyi?
Eh bwana, vipi wewe?
Vipi nini mjinga? Wewe unazingua mimi wewe? Eh?
Niachie bro.
Kaka mwache. Nini unafanya kaka? Utamua mtoto wa watu. Eh? Kuna nini?
Oya, nitakuja kuwapasua mnajua, sawa eh? Sipendi habari za kimiayusho.
Ah, kaka, nini unafanya? Eh? Utakuja kumuua mtoto wa watu upate manake si wewe. Utaenda jela kaka. Eh?
Sikia sister. Kumbe unaishi hapo unaonewa oneo, unanyanyaswa, sijui unapigwa. Wewe umekaa umetulia tu, mikausho tu. Habari gani unaleta sister? Wewe una njaa wewe. Eh?
Kaka, wewe aliyekuambia mimi nanyanyasika ni nani? Eh? Aliyekuambia mimi nateseka kwenye ndoa yangu ni nani? Mimi ndoa yangu naishi kwa amani na furaha na upendo. Sijawahi kunyanyasika kwenye ndoa yangu. Mimi nashangaa unavyoleta maneno kwamba mimi nanyanyasika, nani akakwambia?
Ah, kwa wale wananiambia umenidanganya, sio?
Sasa wewe kaka, unasikiza maneno ya watu, unasikiza maneno yangu? Lini nimekuja nikakwambia mimi nateseka kwenye ndoa yangu? Mimi ndoa yangu ina amani na furaha tele.
Sikia sister, kama unanificha, wewe nifiche. Wewe kaa hapo unyanyasike nini, utajua mwenyewe. Alafu wewe waambie wale dada zako wala waeleweki, wale wanaenda wanarudi, mimi sielewi. Sawa? Nitakuja kuwazingua.
Alafu wewe, haya yote mmetafuta nyie. Yaani chokochoko zenu zote hizi mmeona yaliyotokea. Utakuja kuvunjwa wewe. Kawaambie wenzako. Yule mwenzenu yule mwenda wazimu yule, kichwa chake hakipo sawa. Nyie ingieni kwenye 18 zake. Ingieni kwenye nafasi yake. Atakuja kuwavunja.